Sasa nakwambia wewe na wenzio, wewe na wenzio, nakwambieni huyo Asaki wa Tandale, Asaki wa Tandale akifikisha total streaming milioni 30 kama wimbo wa Single Again ya Harmonize, wallahi nakwapia, njooni mnivue nguo zangu zote, mnichape fimbo mpaka Tandale, mnichape fimbo mpaka Tandale.
Asaki. Ati nini?
Mnichape fimbo nikiwa sina nguo mpaka Tandale.
Tandale kwa nani sasa?
Huko huko mtajua mwenyewe. Nimeshakwambia kwa Asaki wa Tandale, mnichape fimbo mpaka kwa Asaki wa Tandale. Ndo Konde ameshikilia ile kodi ya milioni 30, na maana wengine wako chini ya milioni 30. Yaani na hapa watu wanielewe vizuri, rekodi ya wimbo mmoja, wimbo sio nyimbo, wimbo, anashikilia rekodi ya wimbo mmoja, wimbo wa Single Again una jumla ya streaming milioni 30. Wale wengine waliofikisha milioni 200, nazungumzia Rayvanny, Diamond Platnumz, wao ni jumla ya nyimbo zao.
Total songs.
Total songs. Yaani labda akafika mwezi nyimbo zake zote alizotoa kwa mwezi huo zikawa na streaming milioni 200. Konde Boy wimbo mmoja wa Single Again milioni 30. Amevunja rekodi, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha hizo streaming. Simba hawezi kuwa na amani, anaona moto wa Konde Boy umewaka hivi akawa na amani. Na mimi nakwambia Harmonize akifanya hivi anavyofanya within miaka miwili au mwaka huu ukiisha, Chris Brown anashuka Bongo kwa ajili ya Harmonize, wakina Migos wanashuka, wakina Nicki Minaj watakuja hapa.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.
Yes, bwana ni wasaa mwingine ambao tumeona tupige mastori ya taoni kidogo, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kutoka Marekani amekuja Bongo, hajakaa sawa, akaenda South kuandaa ngoma, na baada hapo Harmonize karejea Bongo, akaenda Mbeya kupiga show. Sasa nikaona nimtafute hapa Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana, uhali gani?
Gudi gudi mzee baba, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Unyama kama wote.
Bwana Harmonize hapoi.
Harmonize hapoi. Harmonize kwa hapa Bongo ni sawa na lidude likubwa.
Dude kubwa.
Dude kubwa afu linawaelemea watu.
We.
Linawashinda watu kulibeba.
Gogo zito.
Yani dude kubwa, hata gogo sio gogo. Yaani Konde Boy ni kama dude hivi kubwa, watu kila wakijaribu kulibeba linawashinda.
Ndio alikofikia kijana huko.
Ndio alikofikia Konde Boy. Na atatoa jasho kweli kweli.
Kina nani sasa?
Ndugu zako. Mimi nakwambia hata watoa jasho kweli kweli. Wewe unafikiri hii mikwala sijui on trending, sijui nitashika on trending, sitaachia, sijui mpaka nani. Wewe unafikiri mbwembwe zote zinatoka wapi? Konde Boy wameona misumari ya Konde Boy.
Vyuma.
Wameona project za Konde Boy kwenda Marekani kuweka kambi almost mwezi mzima.
Kama miezi miwili.
Miezi miwili kwenda nchi kama ya Australia kufanya tour mkoa kwa mkoa katika nchi ya Australia na mwitikio kuwa mkubwa, sio jambo dogo. Wakati huo wenzake wakiwa wamekaa hapa hawafanyi show, hawafanyi chochote, wanazurura tu, mara wako Yanga, mara wanaenda hivi, wameimba kwenye Yanga, wanatoka huko wanaenda hivi.
Okay.
Konde Boy yuko zake Marekani. Sasa nakwambia majibu ya Mbeya yametupa tathmini na picha tosha kwamba Harmonize hawezekani.
Nani msanii mkubwa na nani msanii mdogo?
Nakwambia majibu ya hapo show ya Mbeya aliyoifanya Konde Boy imetupa picha halisi kwamba Konde Boy hawamwezi.
Okay. Hiyo dhahiri kabisa.
Yaani hilo ni jambo ambalo liko wazi, huhitaji kupapasa macho. Huo ndo ukweli, haupingiki. Ukipinga tunakuacha na ubishi wako. Lakini ukipinga njoo na fakti, tuambie wewe msanii wako aliyeenda Marekani akakita kambi miezi miwili, bajeti aliyotumia Konde Boy sio mchezo. Kwenda Australia pale kukita kambi almost 2 weeks, 1 week, anazunguka na show. Anatoka hapo, angalia lile balaa la Mbeya.
Balaa zito.
Baba kawaachia mic, watu wanaimba Single Again mwanzo mpaka mwisho. Yaani Konde Boy yeye kazi yake tu kushikilia mic tu hivi. Wana Mbeya wanakiwasha, wanakinukisha, wanaimba Single Again mwanzo mpaka mwisho.
Wana Mbeya hao.
Wewe achana na Konde Boy.
Kuna watu bado hawaamini kwamba mashabiki ama wananchi wa Mbeya wanamkubali Harmonize, lakini nadhani safari hii wamejionea dhahiri kabisa kwamba Harmonize anakubalika Mbeya, au sio?
Amepata baraka kutoka kwa Vanny Boy.
Eh?
Kabla hajaenda alienda kwa Vanny Boy akamwambia bana, nakuja nyumbani, unaniambiaje? Akamwambia bana, baraka zote hizi hapa chukua, pita njia hii, nenda hii. Na Rayvanny akawaomba watu wake wa Mbeya, jamani, huyu ndugu yangu anakuja, mpokeeni.
Mpokeeni hapo.
Hatari.
Na ndio maana niliona Harmonize kabla hajapiga show pale Mbeya alikutana na spika wa bunge Tulia Ackson.
Alikutana na spika wa bunge. Yale yote ni maelekezo.
Chui.
Kwamba yule ndugu yetu, kiongozi wetu, nenda kamuone, msalimie, pata baraka zake za kiongozi wetu. Mambo yanaenda hivi bulbul. Hivyo nafikiri kwa akili yako, wewe unafikiri Diamond ana amani kule alipo? Simba hawezi kuwa na amani, anaona moto wa Konde Boy umewaka hivi akawa na amani. Hawezi kuwa nao.
Kwa hiyo Platnumz anamuogopa mwanafunzi wake,
We hujui hilo? Hujui hilo? Hujawahi kuona mwanafunzi anamfundisha mwalimu wake? Ndio hii hapa. Mimi nakwambia Konde Boy alipofikia, Diamond anamuogopa sana Konde Boy. Na katika watu ambao wanamnyima usingizi sana Diamond, Konde Boy.
sio Rayvanny.
Rayvanny si familia. Rayvanny ni familia. Angekuwa sio familia, angemuumiza kichwa. Ila Rayvanny ni family friend. WCB na Next Level Music ni family friend. Sasa Konde Boy ndio ile, unajua vuta nikuvute.
Mambo ya nipe mkono tushindane,
Nipe mkono tushindane.
uniwezi wewe.
We Konde Boy sasa hawezekani. Yani yale maneno alisema nipe mkono tushindane yamegeuka. Yamekuwa kwa upande wake. Hamwezi.
Sawa, ni kweli kwamba Mr. Pimbi sasa hivi umenunuliwa na Harmonize?
Nimenunuliwa.
Pimbi kanunuliwa na Konde huyo.
Sasa mtu akisema ukweli tayari kanunuliwa jamani.
Kwamba bunda bunda limepenyeshwa chini chini.
Mimi bana, mimi ni msema kweli. Mimi nimenyoka niko hivi. Ukijikanyaga mimi nakukanyaga.
Pita na yeye tu.
Na kwa muone Harmonize sasa hivi yuko serious na mziki wake. Mimi napenda mtu ambaye yuko serious na mziki wake, afanye kazi. Mambo sijui ya Kajala, sijui Paula, sijui vitu gani, sijui zima taa, sijui. Unaona Harmonize siku hizi yuko busy na hivyo vitu.
Acha.
Unamuona Harmonize yuko busy na vitu vya ajabu ajabu. Mimi napenda watu wa namna hii wanaopiga kazi. Na ndio maana nimekwambia kama Harmonize ataendelea kuwa hivi, mimi nitampa support yangu.
Kwa hiyo hautamuita tena mla sigara.
Wewe unaona siku hizi nakula namleti namuita mla tumbaku. Nishafuta ile.
Aachie ngoma za aina gani ama mfumo gani? Kwa sababu naona kabisa sasa hivi wasanii kama wanaachia ngoma kwa mashindano hivi. Unatamani kuona Harmonize anakuja na upepo wa aina gani baada ya kutoka Mbeya na kuingia mjini hapa sasa hivi yuko town hapo juu Harmonize.
Mimi nakwambia leo hii nakili maneno yangu wewe pamoja na mashabiki. Nakili maneno yangu. Harmonize akitoa nyimbo moja, wimbo huo wa Harmonize akitoa utakao on trending zaidi ya miezi 6.
Kiachia kipindi hiki.
Yaani huu saizi Harmonize akiachia wimbo hata mmoja anakaa trending zaidi ya miezi 6 na hatompisha msanii yoyote. Miezi 6 mimi nakwambia Harmonize anakaa on trending.
Akiamua sasa hivi akiachia ngoma.
So akiamua yuko anaachia, yuko jikoni anapika.
Yuko jikoni kumbe?
Hujui hilo baba?
Mimi sifahamu.
Yuko jikoni anapika, akiachia dude on trending miezi 6. Wimbo huo unakaa on trending. We mtu anashikilia marekodi ya Boomplay saizi ndo msanii anaongoza kushikilia rekodi za Boomplay.
Harmonize.
Kaanza Rayvanny total streaming, yani jumla ya streaming ya nyimbo zote milioni 200. Ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi ya Afrika Mashariki. Harmonize yeye na yeye amevunja rekodi jana. Msanii wa kwanza Afrika Mashariki mwenye wimbo ambao una zaidi ya streaming milioni 30. Ndo Konde ameshikilia ile rekodi ya milioni 30, na maana wengine wako chini ya milioni 30. Yani na hapa watu wanaelewe vizuri. Rekodi ya wimbo mmoja, wimbo sio nyimbo, wimbo. Anashikilia rekodi ya wimbo mmoja, wimbo wa Single Again una jumla ya streaming milioni 30. Wale wengine waliofikisha milioni 200, nazungumzia Rayvanny, Diamond Platnumz, wao ni jumla ya nyimbo zao.
Total of songs.
Total songs. Yaani labda akafika mwezi nyimbo zake zote alizotoa kwa mwezi huo zikawa na streaming milioni 200. Konde Boy wimbo mmoja wa Single Again milioni 30.
Amevunja rekodi, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha hizo streaming.
Ehe, sawa. Kwa hiyo Harmonize ni rekoda huyo Harmonize.
Harmonize ameweka rekodi Afrika Mashariki, wimbo wa Single Again kufikisha streaming milioni 30, wimbo mmoja. Sasa nakwambia wewe na wenzio, wewe na wenzio nakwambieni, huyo Asake wa Tandale, Asake wa Tandale akifikisha total streaming milioni 30 kama wimbo wa Single Again ya Harmonize, wallahi nakwambia, njooni mnivue nguo zangu zote, mnichape fimbo mpaka Tandale.
Asake. Ati nini?
Mnichape fimbo nikiwa sina nguo mpaka Tandale.
Sasa Tandale kwa nani sasa?
Huko huko mtajua mwenyewe. Nimeshakwambia kwa Asake wa Tandale, mnichape fimbo mpaka kwa Asake wa Tandale. Yani nikiwa sina nguo mnanichapa fimbo mpaka Tandale.
Kama huyo Asake akifikisha hizo streams,
Akifikisha total streaming milioni 30 kama hizi za Single Again ambayo Harmonize ameweka rekodi, msanii wa kwanza Afrika Mashariki, wimbo mmoja total streaming kwenye wimbo mmoja.
Kama huyo Asake akifikisha huko.
Asake akifikisha sana lukaluka anatoa nyimbo afikishe.
Baba viapo hivi.
Mimi nimeapa nakwambia, mimi najiamini, hawezi kufikisha.
Asake huyo.
Asake saizi hana mvuto bana, ameisha. Asake.
Asake wa Tandale huyo.
Asake ameisha sasa hivi mvuto kushini.
Umefanya utafiti saa ngapi bwana mister?
Nimefanya utafiti wa kutosha. Angalia show zake siku hizi. Show zake. Baba.
Gumzo.
Bwana wewe. Hey, haki ya Mungu ana shida ndugu yenu. Ana wakati mgumu.
Maji ukingoni nini?
Maji ukingoni. Maji ukingoni ndugu yenu. Ndugu yenu yuko ukingoni. Asake yuko ukingoni.
Sasa bwana, ningependa tumalize neno moja kwa Harmonize, rekoda wa streams huyu wa Boomplay.
Mimi nimwambie tu Harmonize. Mimi sijai kumchukia. Mimi napenda Harmonize afanye vizuri. Hivi alivyoacha drama zake, safi. Ana concentrate na muziki wake. Ana invest sana kwenye muziki wake. Ndo kelele yangu kubwa. Na mimi nakwambia Harmonize akifanya hivi anavyofanya, within miaka miwili au mwaka huu ukiisha, Chris Brown anashuka Bongo kwa ajili ya Harmonize. Wakina Migos wanashuka, wakina Nicki Minaj watakuja hapa.
Sababu ya rekoda, kwa sababu Harmonize kuwa rekoda.
Wewe unafikiri ni jambo dogo hilo? Anavunja rekodi Harmonize. Ndio wimbo wa Single Again umesikilizwa sana kuliko nyimbo zote.
Hiyo ni ngoma moja tu hiyo.
Moja tu, jiwe moja. Watu wako wanahangaika huku kina Asake wanatoa sijui nini, mara nini, mara ashirikishwe, mara lakini wapi?
Chikichi chikichi chikichi.
Chikichi chikichi. Chikichi chikichi. Wenzao wanatoa Single Again tu. Marekodi wanavunja miaka kibao.
Sasa chikichi chikichi ni nani huyo?
Huyu si Asake wa Tandale. Chikichi chikichi. Chikichi chikichi. Tuliacha chikichi chikichi. Wenzao wanatoa I'm single. Hiyo goma la dunia. Hilo baba, goma la dunia. I'm single. Goma la dunia lile.
Basi comment hapo chini ni muhimu sana.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.